Wajifunze kwa viongozi wa Yanga. Injinia na GSM wanatuumiza. Yaani ukarimu wao kwa klabu ya Simba wa Yanga inatuumiza sisi mashabiki wa Simba. Wanafanya maamuzi na vitu ambavyo hata sisi tunashangaa. Wewe surprise mtu anatambulishwa. Mimi nimeamka siku ile Selemani Mwalimu saa 10 naona post. Selemani Mwalimu ni mwananchi.
Na alikuwa surprise Simba Day.
Surprise. Haya, Simba Day tunaambia kabisa angalia skrini. Hapo kuna shida. Inamaanisha kwamba kuna maneno mengi. Hata Selemani Mwalimu inaonekana walimwahidi maneno ya uongo mpaka jamaa kaamua. Unajua nje ya mpira kuna maisha. Yule ana familia, kuna watu wanamtegemea. Kwa maana mimi binafsi sina haja ya kumlaumu Selemani Mwalimu kwa sababu ni maisha yake. Kama watu wamemwambia mfikeni hapa, ofa imeletwa, nyie leteni hii, mnapiga chenga. Yeye afanye nini? Yeye afanye nini? Mwisho wa siku akidelay anakosa pote. Kwa mimi maamuzi ya Selemani Mwalimu na Yanga nampa 100% iko sahihi. Kitu cha kuwasaidia viongozi wa Simba wajitathmini kwamba next time mchezaji akipatikana fanyeni maamuzi ya haraka. Mchelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ndio kama hivyo tumempoteza ni Selemani Mwalimu. Sasa utapata wapi saizi namba 9? Namba 9 alafu tuna mashindano ya klabu bingwa. Mashindano ya CAF kesho kutwa tu hapo. Unapata wapi namba 9 kwenda kuletea ubingwa? Yaani kuna vitu ambavyo viongozi wa Simba wajitathmini. Yaani wanatudanganya kila siku, wanasababisha kama sisi ni madodocha, sisi ni mani. Na naongea kwa uchungu.
Pole.
Mimi binafsi jana sijala kabisa. Na hata usingizi sipata. Hapa ninavyoongea macho na usingizi kwa sababu ya Simba. Tunaweka wapi sura zetu? Yaani saa hizi tukiingia mtaani utamwambia nini mwana Yanga wewe mwana Simba? Utamwambia nini? Haya, utajisifu na mchezaji mzuri na winga mzuri. Haya, umenifunga, amekufunga. Kikosi chako bado kinaonekana wiki. Sisi tunaumia mashabiki kuliko viongozi. Labda viongozi kuna vitu wanavipata kupitia timu, lakini furaha ya mashabiki wa Simba ni ushindi wa klabu. Sisi tunahitaji klabu ishinde ili sisi tupate faida, na faida yetu sisi ni furaha, kutamba mtaani. Tunaumia sana kwa kweli. Yaani viongozi wajitathmini. Viongozi mjitathmini. Kama hamwezi, kuna wawekezaji wengi, kuna watu wana mizigo. Pisheni waingie watu wanaoweza kuleta wachezaji wazuri. Simba ni kubwa kuliko wao. Tutamkumbuka sana Hans Poppe. Tutamkumbuka sana. Yaani mwana Simba yoyote akinisikia mimi a trace back wakati ule wa Hans Poppe, tutamkumbuka sana Hans Poppe. RIP, tunakukumbuka. Ulikuwa uchekeshi, ulikuwa uchezi, ulikuwa uchezi na hao watu waongo waongo.
Pengine ndio mtu ambaye alijua kodi kubwa zaidi ya upande wa Simba.
Huyo ndio kwa Simba yake. Yaani Hans Poppe ndio alikuwa mwenye Simba yake. Tutaumia si mashabiki wa Simba. Angalia za uhai wake. Simba tulikuwa vizuri, tulikuwa tuna umoja, tulikuwa tunatamba popote. Hans Poppe alikuwa akiahidi mchezaji atakuja anakuja. Sio leo tunaahidiwa tutamleta Faisal, mpaka leo ni maneno. Dirisha linafungwa kesho. Saizi watu ni tantalila nyingi. Watu wanaokota vya kuokota pale wanakula wanaondoka. Simba imekuwa kama si nini? Yaani kama sehemu ya risk kwa watu. Mtu anaenda anaokota tu, anaokota tu anaenda. Lakini impact yake sisi mashabiki ndio tunaumia. Kuna watu jana wanaweza kutoka wamepoteza uhai, pressure, wamepata magonjwa kwa sababu ya timu. Mtu anaipenda timu, anafurahia timu yake ikicheza. Na kitu kingine, hata hakuna kitu kigumu kama kuiacha timu. Yaani huwezi kuiacha mapenzi ukishapenda kitu. Waswahili wanasema kusahau ulichokipenda ni sana kukumbuka usichokijua. Yaani kuisahau Simba kwa shabiki anayependa Simba ni ngumu. Kwa sisi wana swali yetu wana Simba ni ushindi. Tunataka ushindi jamani.
Sawa, umesikia upande wa pili kwamba Aziz Ki anarudi kiboko ya Simba.
Yaani nakwambia kitabu iko pale pale. Yaani huyu engineer Na mimi, kuna watu wanasema tusipokuwa makini utashangaa hata Mo anatambulishwa Simba Yanga.
Tabu iko pale pale.
Yaani Mo anatambulishwa Yanga. Kwa sababu mimi nachojiuliza, kwa nini viongozi wa Yanga wanachokihitaji kinakuwa na kwa nini viongozi wa Simba tunachokihitaji kinafeli? Na kutolea mifano hai. Yaani mifano hai. Sisi viongozi wa Simba tunachokihitaji hatukipati. Na wanachokihitaji viongozi wa Yanga wanakipata. Huo ndio tofauti mkubwa. Sisi tulionyesha nia ya kumtaka Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas. Tukamkosa. Shida ni nini? Pesa. Aziz Ki Yanga wakamudu.
Na
Sisi tukatangaza kumtaka Allan Okello kutoka Uganda tukamkosa, eti tukashindwa makubaliano. Shida nini? Pesa. Utopolo wakamchukua. Sisi hawa hawa tumetangaza nia ya kumtaka Peter Shalulile. Haya, mzigo hawawezi, Yanga wameweza. Sasa swali ni kwamba sisi kwa rank Afrika tuko juu ya Yanga. Kwa nini Yanga mambo yao wanafanikisha, sisi tunafeli? Hiyo ni swali la kujitathmini.
Lakini mna rekodi yenu pia ya kufanya vizuri kimataifa.
Hiyo rekodi, kwa nini tunashindwa kuilinda rekodi kwa kufanya vitu ambavyo ni vya ukweli? Kwa maana hiyo, yani kama tuna rekodi nzuri huko kimataifa, Ukweli usiopingika, kimataifa Simba ni mkubwa kwa Yanga. Sasa kwa nini Yanga kama timu ndogo kuliko Simba inafanikisha mambo yake kuliko timu kubwa ambayo ni Simba? Yaani hilo ni swali la kujiuliza na unaweza usipate jibu. Jibu ni jepesi, lile lile, shida ni viongozi.
Na mimi nikushukuru sana.
Asante sana dada, naumia.
Pole sana.
Haya.
Na mtazamaji wa Neli TV, tuko hapa kuzungumza yale yote mazuri ya kimichezo. Niko na Rahimu Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa hapo jana, Ngao ya Jamii, baada ya kushindwa kutetea taji la Ngao ya Jamii na mtani Young Africans akampiku. Nini kilisababisha zaidi? Niko naye hapa. Kwema?
Kwema, kwema, kwema dada.
E bwana, poleni na hongereni kwa kurejea Dar es Salaam, na pengine game ya jana umeitazama bila shaka, na Simba mliingia kwa kujiamini ama Young Africans ndio ilikuwa na hofu zaidi kwenye mchezo huo?
Ah, yani ukiangalia performance ya Simba msimu huu, yani hatuelewi. Yani ni binafsi wana Simba sisi hatuelewi. Tumechoka. Yani pale shida ikiondoka.
Pengine kama angekuwepo mwalimu Simba, pengine jana angewaofa kitu cha ziada, pengine tumekuwa tukimtegemea kutoka sabu na ndiye mchezaji pengine ambaye aliwaathiri Young Africans kwa michezo iliyopita.
Eh, at least angekuwepo mwalimu. Kwa sababu gani? Ndio ninavyokuambia. Simba mpaka saa hizi na namba 9 mmoja tu. Tena ni darasa. Angekuwepo mwalimu, hivi mwalimu ungembakiza mechi kama ya jana imemkataa Dumbia. Mwalimu sangeingia angefanya kitu. Eh, ndio kama hapa. Haya, sasa hivi dirisha linafungwa kesho. Sasa hizi una namba 9. Ingia sokoni mapema. Sisi wana Simba tunachokihitaji sasa hivi ni furaha.
Furaha.
Kumfunga Yanga naona kama imeshindikana. Na kama viongozi mnafurahi Yanga kutufunga sisi, sawa. Sawa, ila Mungu anawaona. Na tunapoelekea tutaanza kuomba dua. Viongozi tunawaombea nyie dua. Viongozi. Kama
Pengine la kuzungumzia kuhusiana na mpinzani, anawazidi wapi kete Young Africans?
Yanga anachotuzidi ni kitu hiki. Yanga ana viongozi wenye maono, wenye akili na wenye umoja. Huwezi kumkuta mwekezaji wa Yanga GSM anaongea tantalila nyingi. Yaani kuna kitu cha kujifunza kwa viongozi. Neno lake ni moja, Yanga bingwa.
Mwakani tena.
Mwakani tena. Yaani ni maneno mawili tu. Sasa wewe, oh, si nini, sitaki kumtaja mtu, lakini sasa viongozi wetu tuna maneno mengi. Hawezi kutuambia jamani, si usajili hujafungwa. Sasa usajili hujafungwa unasubiri nini? Ni bora usajili mapema, ila wachezaji walete waone kwenye mechi ya Simba Day au kwenye tamasha la Simba, waone kama watafiti kwenye kikosi, kama wafiti rudisha. Eh, haya dirisha haya, ukisubiri dirisha leo unasajili leo, alafu mchezaji utakayemleta wa gharama akashindwa kufiti kwenye kikosi, unafanya nini? Sio kwa umepoteza hela. Kwa kitu ambacho cha kuwashauri viongozi wangu wajifunze kwa viongozi.